Mimi naambia hawa, hii serikali tulipata na shida mingi sana, na ile chama yetu ya UDA iko na president na deputy president, na sisi tulichaguliwa tikiti moja. Mimi hapana, rais alinipatia kazi, ni nyinyi, si ndio? Ni nyinyi ama si nyinyi? Sisi tunasema kama hamutaki Rigathi Gachagua, sasa si UDA itakwisha? Itakwisha, haitakwisha? Sasa mimi nauliza wale wanapanga njama pale, rais wetu nakuomba, hii serikali usiharibu. Hii serikali tulipata pamoja. Hii serikali wacha tutembee pamoja, wacha tukafanye kazi miaka 3 ile imebaki. Hapo mbele kama uko na maneno ingine unaweza amua, lakini kwa saa hii mimi nilipewa kura na hii watu ya Kenya, siko namna hiyo? Wangapi wanasema Rigathi Gachagua alichaguliwa na Wakenya, alichaguliwa na Wakenya? Si ndio? Si ndio? Tukisema harambee, mnasema usiguse mlima. Harambee! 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 Wasiguse mlima, si ndio? Sisi ni waungwana, tulipeana kura yetu kwa mapenzi na hatukuandikania chochote na Rais William Ruto, ila sisi tunauliza yeye atupatie heshima, si ndio? Hata kama hakuna maendeleo tupatiwe nini? Hata kama hakuna barabara tupatiwe nini? Hata kama hakuna maji tupatiwe nini? Hiyo tu ndio tunauliza rais wetu na wale wandani wako. Watu ya Mlima Kenya walikupatia kura ukakuwa rais wa Kenya. Usifike pale usahau, ujue ni sisi tuliamka mapema tukakusaidia ukiwa na shida mingi sana. Kwa hivyo hiyo madharau tunaoneshwa na watu yako, tafadhali rais, waambie wakomeshe. Na sisi watu ya hii mlima ni watu werevu. Katiguo, sisi ni watu werevu, si ndio? Sisi ndio tulipatia William kura ile mingi zaidi. Yeye amekalia State House kwa sababu ya kura zetu. Iko ukweli ama uongo? Sisi naomba wale watu marafiki ya rais, musidharau sisi watu ya Mlima Kenya. Musituoneshe matapiko, musituoneshe madharau. Sisi ndio tulimchagua William Ruto akakuwa rais wa Kenya. Ni sisi tulimchagua, sio sisi? Kama mmechoka na sisi, mkuje hapa Githurai mtuambie, si ndio? Kama hamutaki sisi tena, mkuje hapa Githurai mtuambie, mtuambie hamuna haja na sisi.